Inahusu wale watu ambao wapo kwenye mapenzi ambayo si mapenzi mazuri au si mapenzi rafiki katika maisha yao.
Iliwahi kutokea?
Yeah, imeshawahi kunitokea. Hapana, siko officially.
Still mnaongea namba za simu.
Hapana.
Do.
Siwezi kusema nachukia au namchukia au nini, no, lakini sidhani kama huo ukaribu unaweza kuja tena.
Ali alibless yale mahusiano.
Ali ana tatizo?
Kuwepo Kings kuna kukataza usimwandikie Nandy, Ruby, Zuchu au msanii mwingine ngoma.
Hapana. Kinachonikataza nisifanye nao ni kama makubaliano hayako sawa.
Yo, ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu sana AYO TV, na leo tunayo exclusive interview nyingine ya kushare na wewe kutoka kwa kichwa kingine kutokea Kings Music. Anaitwa Tommy Flavour. Bana, huyu jamaa ame double release ngoma mbili ambazo tayari ziko na zinafanya vizuri. Sasa kuna mengi ya kufahamu, kuna mengi pia ya kusikia. Kwa mara ya kwanza tumekaa naye leo kwenye Red Wall. Utamsikia na utayafahamu hapa hapa. Tommy, what's up bro?
Yeah, niko poa.
Unyama.
Unyama kabisa.
Karibu sana mzee.
Asante sana mzee.
Ni miongoni mwa watu ambao tulikutana kwenye tour ya Kings ile ya album yake, na tulikutana Mwanza, Arusha ukuwepo.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa Arusha?
No. Nilikuwa Mwanza, yeah.
Ila Mwanza ulikuwepo. Baada ya pale vipi?
Baada pale hivyo kazi zingine zilikuwa zinaendelea. Ugali ukaendelea kutafutwa kama kawaida.
Yeah.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Hatujashuhudia nyinyi mkipiga tour yenu.
Yeah.
Vipi kama Kings? Ama ipo kwenye mipango mwaka huu?
Ipo kwa sababu kila msanii Kings sasa hivi kama watu wameona Kings wanajaribu kutoa msanii mmoja mmoja aonekane. Kwa hiyo ukiangalia K-Tuga wanajaribu kuonesha uwezo wake kwa watu, Abdukiba pia the same kwangu Tommy Flavour. Kwa hiyo sisi kila msanii yuko na strategy yake. Kwa hiyo itafika wakati K-Tuga naye atakuwa na tour zake, Tommy Flavour atakuwa na tour zake na Abdu atakuwa na tour zake katika hali ya kujikuza msanii mmoja mmoja kutoka Kings.
Okay.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Kwa nini umeamua kuachilia ngoma mbili kwa wakati mmoja?
Nimeachia ngoma mbili kwa wakati mmoja kwa sababu ni kipindi kirefu sijaachia kazi na watu walikuwa wamenimiss, na nakumbuka mara mwisho kabla mwaka kuisha nilitangaza nitatoa nyimbo, lakini kutokana na timing za kutoa kazi na maandalizi pia ya kiuongozi, nikajikuta natoa mwaka huu, lakini vile vile kuna ni kazi ambazo za muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa nataka pia mashabiki wapate kuzisikia, na kuna kazi nyingi sana nimeshazifanya. Kwa hiyo nataka zitoke ili watu wapate kuona au wapate kusikia kile ambacho muda mrefu nimekuwa nikiwaahidi kwamba kuna kazi kali zitatoka na hivi na vile. Kwa hiyo nimeona ni wakati sahihi na ni mwanzoni mwa mwaka, kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu, ni mwanzo mzuri. Yeah.
Nice.
Yeah.
Katika ngoma zote mbili ulizozitoa, Lay Down pamoja na Kidogo, ipi unaona imepokelewa kwa nguvu zote?
Yeah. Zote. Yani, yeah, mimi kwanza sikutegemea kwa sababu Lay Down nimerekodi miaka mitatu nyuma. Na hii Lay Down nimerekodi mwaka jana. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo ziko zina vibe tofauti na zina pia zina utofauti pia katika tulivyoziandaa. Kwa hiyo nilivyojaribu kutoka, target ilikuwa ni kujaribu kuonesha ukubwa au uwezo ambao nilikuwa niko nao kazi zangu za nyuma na kazi za sasa hivi. So nashukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki wameweza kuzipokea na wameonyesha upendo mkubwa sana, na natarajia zitafanya vizuri zaidi zaidi ya hapa ninavyoziona, kwa sababu ni nyimbo nzuri na zina deserve kufanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Video zake vipi?
Video zake ziko mbioni. Yeah, zinakuja.
Na ni nyimbo zote ambazo zinaelezea mapenzi, si ndio?
Si zote.
Kidogo na
Zipo tofauti tofauti. Unazungumzia kuhusu album hizi?
Hizi hapa mbili ambazo zina mapenzi, si ndio?
Hizi zote ni mapenzi, yeah.
Kwa nini mapenzi kila muda? Mara nyingi una mapenzi mapenzi sana.
Siwezi kusema mapenzi kila muda. Zipo ambazo kazi ziko tofauti, ndio maana hata hii kazi ya Lay Down nilivyoitoa ni kazi ya mapenzi, lakini ina ujumbe mzito ndani yake. Inazungumzia mapenzi ambayo watu wengi wapo katika mapenzi ambayo si mapenzi rafiki au si mapenzi naweza kusema yenye connection nzuri na maisha yao. Yaani mtu anaweza akawa na date mtu sio kwenye mapenzi tu peke yake, kwenye vitu vingi nimezungumzia, lakini nimejaribu kuizungumzia katika engo ya mapenzi kwa sababu ndo nyimbo nilivyokuwa nazungumzia.
So inahusu wale watu ambao wapo kwenye mapenzi ambayo si mapenzi mazuri au si mapenzi rafiki katika maisha yao, na wanajaribu kupata tumaini au wanajaribu kupata hope ya kupata mtu ambaye atawapa furaha au wanajaribu kuitafuta furaha. So ndo maana ya nyimbo ya Lay Down.
Iliwahi kutokea?
Yeah, imeshawahi kunitokea.
Hapo wengi watatamani kusikia. Ulikuwa na official lini nini?
Hapana, siko officially.
Kwa official lini iliishaje ile? Ilikuwa imeenda sana ile.
Kwa officially naweza kusema siwezi kumzungumzia wala sitaki kuizungumzia kwa sababu ni vitu ambavyo vilitokea, na haya niliyowazungumzia ni vitu ambavyo vilishawahi kunitokea kabla hata ya, kwa hiyo
Ya official lini. Lakini nyinyi mlikuwa kwenye serious relationship.
of course sitaki kuizungumzia sana, ni vitu ambavyo vimepita. Nilikuwa kwenye serious relationship nyingi nyuma.
Kwa sababu unajua kuna wengine walisema kwamba oh, bana au drama, wote walikuwa wanataka kwenda mjini ndio maana wakawa wanafanya vile. Hizo ni vitu ulikuwa unavisikia kwa baadhi ambao walikuwa hawana uhakika na kile kitu. Nyinyi kwa kwenu ilikuwa ni ama kweli ndio hivyo mlikuwa mnacheza nayo ili kwa sababu ya majina?
No, ilikuwa ni serious lakini haimuhusu hii issue. Yaani haimuhusu hata kidogo.
Na hujawahi kumwandikia nyimbo hata siku moja?
Haimuhusu hata kidogo.
Still
Haikufika katika hiyo level ya kusema nikae chini nianze kuandika kitu kuhusu yeye, no.
unamwandikia? Okay, still mnaongea namba za simu.
Hapana.
Do.
Hapana kabisa. Haiwezi kuja. Siwezi kusema nachukia au namchukia au nini, no, lakini sidhani kama huo ukaribu unaweza kuja tena. Yeah.
Ilikuwa ni pika pakua ama ni ile tu mnaenda kutembeleana tu mara moja moja?
Kutembeleana tu. Yeah.
Na kwa nini mkuiona kwenye pika pakua na kwenye ndoa kabisa?
Wakati sahihi ulikuwa bado.
Ali alibless yale mahusiano.
Ali ana tatizo kwenye, kwa sababu mimi sichagui mwanamke au sinaga zile kwamba sheria kwamba mwanamke wangu nataka awe hivi au hivi. Kila binadamu ana mapungufu. Kwa hiyo yeye anachozingatia ni kwamba furaha yangu, anazingatia furaha yangu. Sio mimi tu, watu wote wanaomzunguka. Hata mimi pia niko hivyo ya.
Okay. Kuna mtu aliyekuniambia wale wasingedumu, yule dada alishajihusisha na ule upande mwingine kimziki wanavutanishwaga nao, kwa hiyo isingewezekana, ingeonekana kama kuna mambo anatengeneza.
Yeah.
Ina uhusiano wote kwamba yule alikuwa labda aliwahi kuwa karibu na watu wa record label nyingine.
Hiyo sifahamu. Yeah, hiyo sifahamu.
Kweli?
Yeah.
Mbona kama umemkataa hivi eh?
Amna. Sifahamu, unajua?
Officially atasikia, ataona mbona kanikana.
Amna. Hiyo sifahamu. Sijui kama alikuwa na uhusiano na record label zingine au kulikuwa na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea. No, mimi nilikuwa na participate kwenye nafasi yangu and that's it. Yeah.
Sasa hivi uko single au uko kwenye relationship?
Sasa hivi niko single.
Kwa nini?
Nasubiri wakati sahihi.
Alikutenda officially?
Hapana, ni chemistry tu hazikukaa sawa, niliona atafute njia yake nzuri zaidi itamfaa na mimi nitafute njia yangu zaidi nzuri inayonifaa. Yeah.
Uli move on kwa lugha rahisi.
Yeah.
Do, kwa dada bado alikuwa anakupenda kumbe.
Siwezi kusemea moyo wake, kila mtu ana moyo wake. Yeah.
Haja kusumbua sumbua zile.
Hapana.
Kweli?
Hakuna hajaje kutokea kitu kama hicho. Tunaheshimiana na kila mtu yuko na mambo yake.
Kwa sababu za kuendelea kuwa single ni nini sasa Romi?
Sababu za kuendelea kuwa single nipo, kwanza nimefocus sana na kazi zangu sasa hivi. Najaribu kuangalia muziki wangu unaenda wapi na focus yangu iko wapi. Kwa hiyo sijajiweka sana kuanza kuconcentrate na masuala ya mahusiano na nini. Naamini kwamba ikiwa wakati sahihi kutokea itatokea.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mtaratibu ama mpole kwa lugha nyingine, mstaarabu sana. Miongoni mwa watu ambao walikuwa Kings afu na walikuwa wastaarabu sana pia ni Kili.
Yeah. Yeah.
Ni Chidi Emini, Chidi.
Yeah, Chidi.
Bado mnaongea?
Of course, tuko sawa wote.
Okay.
Yeah.
Haujamisi uwepo wao?
Kuumisi uwepo wao kwa sababu uwepo ni ule ushikaji. Kwa hiyo kama tunaweza kupigiana simu, tunaweza kujuliana hali, nafikiri hiyo ni inatosha zaidi. Kazi kila mtu ana malengo yake, ana focus yake. Kwa hiyo huwezi kumpimia mtu anataka kufika wapi na malengo yake ni yapi. Kwa hiyo mimi I'm happy for them na naamini katika talenti zao. Kwa hiyo naamini watafanya vizuri wakikaza, wakiweka juhudi na wakiamini katika wanachokifanya. Yeah.
Kwa tabia zao unaona wataweza kudumu pale walipo, ambazo unazozifahamu wewe sasa, wewe si ulikaa nao karibu, kwa tabia zao ambazo unazifahamu wewe, unaona wanaweza kudumu pale walipo?
Tabia zipi? Yeah. Of course wanaweza kufika kwa sababu hakuna mtu mkamilifu. Kila mtu ana mapungufu yake na kila mtu anajua Kujitune kwamba hapa nimekosea nini, nifanye nini. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwezo wao kufikiri, hata kama wanakosea basi wanaweza kujirekebisha na kufanya vizuri.
Miongoni mwa watu ambao ulikuwa nao karibu na sio kwamba walikutambulisha rasmi, ila kwa ukubwa wake ni pamoja na Ommy Dimpoz. Ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unafahamika of course kwa kazi unazofanya, ila yeye kuna namna akaongeza nguvu hivi.
Yeah. Yeah, sure.
Sijakuona karibu naye na sijamuona karibu na Kings. Nilikuwepo kwenye tour, nilikuwepo kwenye uzinduzi wa album na sehemu nyingine. Kwenye uzinduzi alikuwepo wa ile album, lakini hana ule ukaribu ambao tuliuzoea. Kuna changamoto yoyote labda kati yako na yeye ama yeye na record label yenu?
Hapana. Mimi Ommy ni mtu ambaye nazungumza naye kila siku. Hata kama si kwa simu basi tutatumiana tu hata vitu DM vya kuzingua, vya kuchekesha. Yaani ni mtu ambaye nawasiliana naye muda wote. Kwa hiyo na anawasiliana pia na meneja yangu muda wote. Kwa hiyo kusema kwamba ni mtu wa mbali au labda si familia yetu, hapana. Ni family, tunashirikiana katika vitu vingi, na nafikiri huo kutokuwa karibu nafikiri ni kwa sababu ya movement. Mimi nakuwa na yeye anakuwa pia. Kwa hiyo hawezi kuwa yule yule. Kila siku anafanya vitu kwenye maisha yake na vinamfanya awe mtu fulani. Kwa hiyo hata ule ukaribu au ubize kidogo unaweza kuwa unaongezeka kwa sababu naye anapambania maisha yake.
Okay. Kwenye safari za Alikiba Kenya, Mombasa nyingi nyingi, ushabahatika kutembea tembea naye zile?
Mombasa hapana. Hatujai kuwa wote, ila Kenya tushai kwenda wote.
Vipi? Maana unajua unasema ukikaa na uwaridi utanukia. Yeye kaoa Kenya bana.
Of course. Yani mimi kuoa Kenya. Inshallah Mungu akipenda ya.
Hamna hata dalili za mtoto mmoja, namba ya simu nyingi sana, chatting zipo sana hivi.
Watu wapo, wadada wapo ambao wako wazuri Kenya nini, wanapenda tunachokifanya na nini, lakini tunajaribu kuangalia ile chemistry na upendo wa kweli, kwa sababu sio kila mtu ambaye anakucheki au anakucheki kwenye mitandao nini ana mapenzi na kweli na wewe, au kuna kitu ambacho anataka kutengeneza kweli kwenye maisha yako. Kwa hiyo kila mtu ana tension yake kwenye maisha ya mtu. So tukizungumzia mahusiano ni kitu serious kidogo. Kwa hiyo kinahitaji kuwa makini unavochagua mtu na unavotaka kuwa mtu katika mahusiano naye. Yeah.
Safi. Miongoni mwa album ambazo zimetoka 2021 ilikuwa ni pamoja na ambazo zimefanya vizuri, ilikuwa ni pamoja na Alikiba.
Yeah. Yeah.
Yani iko tofauti. Yani toka ngoma inavyoanza ya kwanza mpaka hizi za mwisho, mpaka mwaka unaisha, unaona kila mtu ana choice yake, ana ngoma yake ambayo anaipenda.
Yeah. Yeah, sure.
Ulihusika kwenye uandishi wa baadhi ya ngoma mle ndani.
Yeah.
Kwanza ni ngoma ngapi wakumbusha Tanzania?
Kwa kukaunti hapa sitaweza kukupa hesabu kamili, lakini zipo nyimbo nyingi ambazo nimeparticipate kwenye albamu ya Brother Alikiba. Naye pia kuna mawazo yake mengi sana ameweka, na mawazo ya uongozi pia yapo, na kuna mwandishi mwingine pia aliweza kuparticipate. Kwa hiyo tupo tunashirikiana katika vitu vingi. Siwezi kusema kwamba niliandika mimi 100%. Japo zipo baadhi labda ya nyimbo ambazo nilijaribu kufanya kuparticipate kwenye nafasi kubwa, lakini kila kitu nafikiri kinaanzia kwa msanii mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Kushiriki tu mle, unawaambia nini wa Tanzania? Kwa sababu ni album yenye mafanikio na wewe umeweka nguvu yako pale.
Kwangu mimi ni platform kubwa sana, kwa sababu tunajua uwezo wa Ali, tunajua ni msanii ambaye ni wa muda mrefu, ni msanii mkubwa. Kila msanii alikuwa anatamani kufanya naye kitu na bado tunatamani kufanya naye kitu. Kwa hiyo album si kitu kidogo. Kwangu ni kitu kikubwa na imenijenga pia, kwa sababu nimejifunza vitu vingi hata kwenye projekti zangu ambazo zinafuata au albamu yangu inafuata. Kuna baadhi ya vitu vingi nimejifunza kutoka kwenye albamu ya Ali. Yeah.
Okay. Hizi ngoma mbili zote produced by nani? Producer ambaye ametengeneza album ya Alikiba.
Moja amefanya Black, moja amefanya Yogo.
Yogo. Okay. Ndo atakuwa official producer wa Kings.
Si official producer King kwa sasa hivi, sijajua kama kuna mazungumzo hayo na uongozi, yaweza kuwa yapo, lakini tunajua ni mwanafamilia wetu na anafanya kazi na sisi kwa kiasi kikubwa sana. Tunajaribu kushirikiana naye kwenye vitu vingi, kwenye project zangu, kwenye albamu yangu yupo, kwenye albamu ya Ali yupo, kwenye project za Abdu yupo, kwenye project za Keituga. Kwa hiyo unaweza kusema ni kama Producer wetu.
Okay. Mwanzoni Kings ilikuwa
Lakini yuko huru kufanya kazi zake zingine kwa sasa hivi ninavyojua. Yeah.
Okay. Alikuwa producer ambaye alikuwa karibu sana na Kings alikuwa ni Moko kama sikosei. Alikuwa karibu sana hadi watu walikuwa wanajua ndo anaingia Kings huyo.
Yeah.
Vipi bado mnaendelea kufanya naye kazi?
Kwa sasa hivi si sana. Kwa sasa hivi si sana kusema ukweli, lakini bado ni rafiki yetu, ni mwanamuziki mwenzetu. Kwa hiyo kwa sababu kila kitu is all about vibes. Ikifika wakati sahihi au unahisi kuna kitu kinamuhusu kabisa Moko, nafanya naye. Yeah, yani hatuna shida naye kabisa. Ila tunaheshimu na tuna support pia, au tunapenda anachokifanya na anafanya vizuri kwa sasa hivi. Yeah.
Safi.
Yeah.
Unashiriki kwa namna gani kwenye uandishi wa ngoma za Kings? Tunajua ni mwandishi mzuri sana. Wengine wanaweza kusema da, umepata mwandishi wale hawana unyama huo. Wewe unashiriki kwa namna gani kwenye uandishi wa hizo ngoma?
Kama si ngoma zote. Kuna ngoma zingine nachangia tu labda mawazo, kuna ngoma zingine kwa mfano kama EP ya Keituga nafikiri aliweza kuparticipate yeye mwenyewe, umeona. Kwa hiyo si nyimbo zote ambazo kila nyimbo inayotoka Kings basi nimehusika, hapana. Nyimbo zingine mawazo tu tuna share. Kuna wakati naweza nikafanya kitu nikamuita Abdu au nikamuita Kituga, nikamuita Ali, brother Ali, bwana kuna kitu nimekifanya unakisikiaje? And that's it. Yeah, kwa so lazima niandike. Kuna mawazo pia naweza kuchangia na kitu kikatoka kizuri.
Kuwepo Kings kuna kukataza usimwandikie Nandy, Ruby, Zuchu au msanii mwingine ngoma?
Hapana, kinachonikataza nisifanye nao ni kama makubaliano hayako sawa.
Okay. Kwa hiyo unaweza ukafanya pia kazi na mtu mwingine kwenye uandishi, kwenye upande wa uandishi bila kupitia management.
Yeah. Na mtu mwingine. Yeah. No, lazima management, kwa sababu management ni wao wanasimamia haki zangu kama msanii. Kwa kama ikitokea kuna though sasa hivi nimesimamisha kidogo masuala ya uandishi ya.
Uandishi.
Lakini sijasema kwamba ikitokea dili nono leo hii naweza kufanya kazi.
Na
Lakini si ile kusema kwamba unafanya kazi kwa sababu tu mtu labda ni maarufu au nini, no.
Sawa, na sababu ya kusimamisha ni maslahi uliona yalikuwa madogo au?
Of course, kwa sababu na maslahi ni madogo, alafu pia nawekeza nguvu nyingi sana katika kunyanyua muziki wangu binafsi. Yeah.
Watanzania kama wajui, nitawakumbusha kwamba ni miongoni mwa watu ambao wameandika ngoma nyingi ambazo zimekuwa hit song nyingi tu.
Yeah.
Kuna vitu umeweza kufanya kwa hela ya uandishi tu ambavyo unajivunia.
Of course, kuna vitu nimeweza kufanya, lakini si kivile, siwezi kusema kwa sababu kila mtu ana malengo yake katika maisha. So sijachukulia mafanikio ya kwenye uandishi kwamba ni mwisho wa mafanikio yangu katika mziki au katika uandishi. Bado nina malengo makubwa na bado nina ndoto kubwa sana katika mziki. Kwa hiyo sasa hivi nimeweza kufocus sana na mziki wangu binafsi ili nipate mafanikio yale au yale nifikie yale malengo ambayo nilikuwa nimeweka au nime target. So kwa kuhusiana na uandishi hapo mafanikio ambayo yamepatikana, lakini siwezi kusema ni mafanikio ya kuyatangaza au kuyasemea kwamba nimefanikiwa hiyo ya kujigamba, hapana.
Kidogo na Lay Down zinaendelea kufanya vizuri. Unawaambia nini Watanzania kuhusiana na hizo pia?
Yeah. Mimi napenda kuwashukuru kwanza kwa sababu ni muda mrefu sijatoa kazi na wameweza kunisupport na wameweza kunionyesha love ya kutosha. Media pia mmeweza kunisupport, kama hapa nipo Millard Ayo mmenisupport.
Sure. Sure.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa na ningependa kuwashukuru na watarajie tu vitu vikubwa vinakuja zaidi, kwa sababu mwaka huu nimejipanga na nipo kwa ajili yao.
Nice.
Yeah.
Nilikuuliza kuhusiana na wakati wa tour, nikakuuliza huko karibu na Rich Mavoko mmeshatengeneza lile dude ambalo uliwaambia Watanzania litakuja.
Lipo. Dude lipo tayari.
Hatari.
Hatari sana.
Linaachiwa lini?
Very soon. Yeah.
Februari hivi.
Watu wakae tayari tu.
La kimapenzi fulani hivi au surprise.
Yeah, lakini yeah, like, watajua. Yeah, watajua. Watajua.
Bana, we wish you all the best, na kama una chochote cha kumaliza, Watanzania wanakutazama sasa hivi, waambie chochote.
Nashukuru sana. Mimi ningependa kuwashukuru sana na ningependa waendelee kusupport kazi yangu ambazo kazi zangu nilizotoa mbili za Lay Down na Kidogo, na nawashukuru kwa support yao, endelee kunisupport. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asanteni sana, nawapenda sana. You are watching Millard Ayo ITV.
Cheers. Pale anajulikanika Aidan kama ndo meneja wa Alikiba na Kings kama sikosei.
Yeah.
Wanapotaka kumpata Tommy pia lazima mcheke Aidan, au meneja wa Tommy ni nani?
Yeah. Meneja yangu ni Aidan pia, lakini kuna timu yetu ambayo tuko nayo, kuna Albi, kuna Denzel, wote tupo katika timu moja, wana support brand ya Tommy Flavour.
All right.
Yeah.
Bana, imekuwa poa sana. Thanks so much for your time.
Nashukuru sana. Thanks so much.
Karibu tena mzee wangu.
Asante sana.
Yo, hii hapa ni Ayo TV, tulikuwa na Tommy Flavour, ameshare na sisi machache, ameachia ngoma mbili ambazo tayari zote ziko YouTube. Unaweza kuingia ukaweza kuzicheck hata kwenye platform nyingine pia, Hope, Spotify, iTunes, juu wapi.
Yeah, zote platform zote. Yeah.
Kote ukiingia unaweza kuzicheki. Ukitaka kufuatilia mengine zaidi, tembelea akaunti yake ya Instagram, ukiandika pale Tommy Flavour utapata utakayopata. Mimi naitwa Vido Vidox. Cheers.